La pili, wote tunafahamu jamii yetu ya Rombo, hasa vijana, imeharibika sana. Imeharibiwa na nini? Vitu viwili. Ni vitu gani wananchi? Ni vitu gani wananchi? Jipigieni makofi mengi sana. Wananchi wenyewe wanazungumza, jamii, vijana wameharibika sana na pombe. Wako vijana ambao hata ukipita na gari hana uwezo hata wa kupisha lile gari, wakati umri wake ni chini ya miaka 30. Anapaswa kuwa mkakamavu wa kutosha, ana nguvu za kutosha, si mzee, lakini pombe imewaharibu. Sasa ole wao wale ambao wana mitambo ya kupikia pombe ya mioshi hii gongo, wote tunawajua na sehemu mitambo ilipo tunajua, na tutakachowafanyia hawatasahau. Na ninyi wananchi ambao mmeshataja hapa pombe, lakini mara nyingi mkija kwangu mkinielezea, alafu baadaye tukiwachukua twende kumuonyesha ule mtu, wananchi wengine wanakimbia na kuanza kulindana. Msikubali, tutakuwa na wilaya ya Rombo ambao imechoka kweli kweli kama tukikubali kuendelea kuwa na vijana ambao wamechoka kwa ajili ya pombe. Lakini si pombe tu, kuna hii bangi na miraa. Kweli au sio kweli? Kweli. Hii bangi na miraa ina madhara makubwa sana. Kila siku ya Jumatano, ndugu wananchi, pale ofisini kwangu kila siku ya Jumatano nipo pale kuanzia saa 1:30 mpaka wananchi watakapoisha, nasikiliza kero zao. Wapo akina mama ambao wanapigwa na watoto wao wa kuwazaa, vijana wa kiume wanawapiga mama zao. Kuna mmoja mpaka amelazwa siku 10 pale katika hospitali ya Huruma. Yote hayo ukiangalia vizuri ni athari za gongo, hizi pombe za mioshi pamoja na nini, na bangi na miraa. Tunaelewana ndugu zangu wananchi? Nasema kweli, nasema uongo? Nasema kweli, nasema uongo? Tutawafichua au hatutawafichua? Kwa hiyo naamini vijana wetu walioko mbele yetu hapa, nawaagiza kuanzia leo kwamba kwa kuwa mmeshapata kiapo, mmeshakuwa askari wa jeshi la akiba, muanze na jambo hili. Sisi tutawatumia ipasavyo kuhakikisha kwamba mnasaidia kupunguza uvutaji wa bangi na miraa na unywaji wa pombe isivyoruhusiwa na viovu vingine na ukatili mwingine unaofanywa dhidi ya watoto na dhidi ya wanawake, hasa wajane. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo ukatili wa aina yoyote sasa hivi hatutauruhusu. Huu mwaka 2021 watu wengi watajaa kule mahabusu, na mkuu wa gereza yuko hapa. Ukiona mahabusu imejaa, tuambie, tuna majengo mengine tutayakarabati kwa ajili ya kuweka mahabusu wabakaji, wavuta bangi na wanaonyanyasa watoto na wanawake na wanaonyanyasa hata na wazee wengine. Kwa hiyo niliona jambo hili licha ya kwamba tumekutana hapa katika hafla nyingine, niliona ni bora tukalizungumzia. Lakini sasa nikirudi kwenye maudhui ya leo ni kwamba kwa kweli tunahitaji kuwa na askari wa akiba wengi wengi kabisa. Nasikitika kuona kwamba hapo mwanzo walianza 200, sasa hivi wamemaliza wachache. Kwa hiyo sisi tutahakikisha kwamba tutalitumia baraza la madiwani la halmashauri yetu ya wilaya ya Rombo katika kipindi mafunzo yajayo kuhamasisha watu wengi zaidi ili kuwa na jeshi la akiba kutokana na vitendo hivyo tulivyozungumza, ili kuwa na nchi yenye amani, kuwa na Rombo iliyonyooka, kuwa na Rombo yenye watu wanaopendeza kama ninavyoona leo hii nyuma yangu. Lakini lingine, ndugu yangu mshauri wa mgambo wa mkoa, nimeona niliseme mbele ya wananchi, kwa kuwa tunayemwakilisha hapa mbele, amiri jeshi mkuu aliyotajwa hapa sio mimi, ni Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mara zote katika hotuba zake mbalimbali, mara nyingi alikuwa akifafanua kwamba serikali yake imejipambanua kwamba ni serikali ya kutetea haki za wanyonge, kutetea haki za wananchi wa chini. Kwa hiyo tumewaagiza na wenzetu wa mabaraza ya kata hawa kwamba yoyote atakayedhulumu haki hapa, kwa sababu katika Rombo dhuluma ndio kitu ambacho kiko juu sana kuliko utu, na dhuluma hii inayoongoza katika dhuluma nyingi zinazofanywa, mojawapo ni mabaraza yetu ya kata kutotoa haki zinazostahili kwa mujibu wa sheria kwa wale wananchi wanaodai haki zao. Kwa hiyo tumewaita, tumeshawaambia na kwamba yoyote atakayepatikana na kudhulumu, aidha kwa njia ya rushwa au upendeleo aina yoyote ile, tutashughulika naye ili wananchi wapate haki zao, hasa wakina mama. Lakini pamoja na kufurahi ukakamavu ulioonyeshwa na vijana siku ya leo, pamoja na mambo mazuri na ufundishwaji mzuri uliofanywa na wakufunzi wetu wakiongozwa na mshauri wa mgambo wa wilaya yetu ya Rombo, kuna jambo ambalo mimi sijafurahishwa nalo, lazima niliseme. Vijana hawa licha ya kwamba wamehitimu, wamechangishwa michango mingi sana, taarifa ninazo, na kwa kiwango kikubwa michango hii sio halali, na tunaenda tofauti na ile kauli ya rais wetu ya kutetea wananchi ambao ni wanyonge. Mathalan, haiwezekani kuwa na chakula cha leo tu cha mtu mmoja au labda na mkewe au na mwenza wake cha shilingi 40,000. Hicho kitu hakiwezekani. Kwa hiyo kinachosababisha kwamba utokezaji hawa wanaofunzwa haya mafunzo ya mgambo wanakuwa wachache kuliko inavyotakiwa, labda huenda kuliko wilaya zingine, kama kuna sababu nyingine, lakini sababu mojawapo ambayo ni kuu ni hii, sababu kuu ni hii michango ambayo sio halali wala sio ya kibinadamu wala haifai katika serikali hii ya awamu ya tano. Kwa kama tutaendelea kuchangisha michango mikubwa namna hii, ni bora mafunzo yasiwepo mwakani ili tupeleke hawa vijana katika wilaya nyingine, tuko tayari kuwagharamia. Lakini kama ndugu yangu mshauri mnataka kutoa mafunzo mazuri mwakani, mje mkae na sisi kamati ya usalama ya wilaya, tukubaliane michango itakuwa aina gani na aina gani na itatolewa kwa utaratibu gani. Lengo na madhumuni ni kwamba hakuna mwananchi ambaye amedhulumiwa hiyo michango, na mimi naamini kabisa kwamba mingine haikwenda kihalali na huenda imetokomea mifukoni mwa wajanja ambao ni wenzetu hawa wakufunzi. Kuna vitu vingine nikivitaja hapa wananchi hata wanaweza wakaandamana. Sitovitaja kuhusiana na hii michango, lakini itoshe tu kusema kwamba mkakae, ndugu yangu mshauri, ikiwezekana itengenezwe kamati ichunguze hii michango ilivyoenda, na kama kuna michango haikwenda kihalali basi irejeshwe kwa walengwa kabla ya mafunzo mengine. Michango hii inaagiza irejeshwe kwa walengwa kabla ya mafunzo mengine. Nitakupa barua ambayo nimemwandikia mshauri wa wilaya kumuuliza hii michango imekwendaje. Ingawa amenijibu, lakini yeye ni mkweli kiasi, hadanganyi, anasema tu kweli iko michango ambayo sio ya halali, lakini hakuweza kuifafanua. Lakini kwa kuwa muda ulikuwa umeenda sana, hatukuweza kushughulikia hilo jambo, lakini tutakaa tulishughulikie. Sasa mimi nalirudisha kwako kwa sababu liko kijeshi zaidi, ili wananchi wao waendelee kuwa na imani na serikali yao, kwa sababu wao wakikaa na kinyongo, hata kama wamefuzu haya mafunzo, wana uwezo sasa wa kwenda kutafuta namna ya kurudisha fedha zao kwa njia zisizokuwa za kihalali.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.